Inaingia akilini? Lakini swali lingine, ilikuwaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeleta manabii kwa kuwachagua yeye kutokea Adam alayhi salam mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyechagua mitume wote, lakini kutokea Adam mpaka nabii wa mwisho, yeye ndiye aliyechagua mawasii baada ya mitume. Asifanye hivyo kwa wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa sababu ndugu zangu, katika historia hakuna umma wowote wa nabii yeyote uliokaa kuchagua khalifa wao baada ya mtume yule kuondoka. Hakuna umma uliokaa kuchagua kiongozi wao, wote ni kwa khiari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nafsi kutoka kwake. Ilikuwaje kwa mtume wetu sisi bora ya mitume, Mwenyezi Mungu asishughulike na jambo hili kama tunavyoambiwa na wenzetu? Lakini pia swali kwa masahaba watukufu wenye heshima kubwa, hadhi, ubora, walioishi kwenye zama wahyi unawashukia, mwalimu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad. Ambao wamemuuliza Bwana Mtume maswali mbalimbali. Wapo waliokwenda kuuliza mpaka kuhusu maradhi mtu aliyokuwa nayo, Bwana Mtume ampe njia za dawa, atapona namna gani? Ili kuwaje masahaba waghafilike kumuuliza Bwana Mtume kuhusu khalifa baada yake? Au je, ni kweli walighafilika na hawakujua kabisa khalifa baada yao ni nani baada ya Bwana Mtume? Hawa ambao wameuliza mpaka Qur'an atuambia yasalunaka anil mahidhi, soma Qur'an, yasalunaka anil ahilla. Lakini je, ndugu zangu, masahaba ilikuwaje waghafilike kwenye jambo kama hili?